Baada ya kuachana na Dar es Salaam Young Africans, mchezaji nguli kabisa kutokea nchini Burundi ambaye iliandikwa barua ya kuachana naye kwenye klabu ya Yanga baada ya mkataba wake kumalizika tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2022, imethibitika kwamba mchezaji huyo hivi sasa ameamua kuhamia upande wa pili wa Simba Sports Club. Huyu ni Saido Ntibazonkiza ambaye amehudumu ndani ya kikosi cha Yanga kwa misimu miwili mfululizo, huku mkataba wake ukimalizika siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 5, ambapo Dar es Salaam Young Africans walitangaza kuachana rasmi na mchezaji huyo kutokea kule nchini Burundi. Na kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba Saido Ntibazonkiza ameshakuwa mwana Msimbazi Simba baada ya kusaini mkataba na kikosi cha Simba kwamba msimu huu ataitumikia Simba Sports Club. Na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo na kutoa sifa kubwa sana kwa Saido Ntibazonkiza kwamba ni mchezaji mzuri sana ambaye atawasaidia katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba Sports Club msimu huu itashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke kwamba Saido Ntibazonkiza amehudumu ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa misimu miwili huku akiwa ni mchezaji mwenye mafanikio makubwa na akiwa amecheza ligi kubwa sana duniani, na tunakumbuka kwamba mchezaji huyu ameshawahi kuchezea ligi kuu nchini Ufaransa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Saido Ntibazonkiza ameachana rasmi na Dar es Salaam Young Africans, lakini hivi sasa yupo nchini Tanzania na inasemekana ameshakwisha kusaini dili kubwa sana na Simba Sports Club. Ikumbukwe kwa hivi sasa Saido yupo na timu yake ya taifa ya Burundi ambayo itatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Kameruni siku za hivi karibuni, na hivyo Saido ameweza kumalizana rasmi na Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu huu Saido Ntibazonkiza tutamuona akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Na Saido Ntibazonkiza yeye mwenyewe anakiri na kusema kwamba Simba ni moja ya timu kubwa ambazo kiukweli zina mafanikio makubwa sana hususan kwenye ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki, na hivyo yeye kuchezea ndani ya klabu ya Simba ni heshima kubwa sana, na anaahidi kwamba ataitumikia klabu hiyo kwa uadilifu mkubwa sana na atajitoa kwa uwezo wake wote ambao aliuonesha hapo siku za nyuma akiwa na klabu nyingine, na hivyo ushirikiano huo ataendelea kuonesha ndani ya Simba Sports Club. Huyu ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye aliachwa na Dar es Salaam Young Africans siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 5, ndipo barua rasmi ilitoka ya kumuaga mchezaji huyo. Na tunakumbuka mchezaji huyo alitoka huku timu yake ikiwa kwenye kambi kule mkoani Shinyanga, huku akituhumiwa kwa kosa la kutoroka kambini na kurejea asubuhi. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kimewakwaza viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, na hiyo inasemekana ndiyo sababu kubwa ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuachana na Saido Ntibazonkiza. Nini maoni yako kutokana na huu usajili mkubwa ambao Simba Sports Club wameufanya siku hii ya leo kwa kuweza kusema Saido Ntibazonkiza ataichezea klabu ya Simba, huku Ahmed Ally akithibitisha taarifa hiyo? Basi utaacha maoni yako hapa na mimi nitayapitia, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Uchambuzi TV, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, tukutane wakati ujao.